My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone.
Bwana Yesu asifiwe na Adonai.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Jenny Ian Siwingwa. Nampenda Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Adonai. Madhabahu hii imenitoa mbali. Nimeanza kuhudhuria kwenye madhabahu hii kuanzia mwaka 2016 na sijawahi kumshuhudia Mungu hata siku moja. Nimekuwa nikificha uzuri wa Mungu na ukuu wa Mungu. Na leo nimeamua kumshuhudia Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Adonai. Namshukuru Mungu kwa kutupa mtumishi Luka na watumishi wengine ambao wamekuwa wakitufundisha neno la Mungu. Na madhabahu hii imekuwa ni mlango wa mimi kutoka na ni daraja la mimi kutoka.
Amen.
Namshukuru Bwana Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu amenibariki kupitia madhabahu hii. Amenipa nyumba, nyumba nzuri inapendeza.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Na nilishakuja kwenye madhabahu nikamshukuru Mungu, ila nilikuwa bado nina ahadi ya kumshuhudia Mungu, na leo ninakuja kuondoa nadhiri yangu ya kwamba mimi nimesimama leo kumshuhudia Mungu kwa kunipa nyumba.
Amen.
Pia ninamshukuru Mungu amembariki mtoto wangu wa kike ambaye nilikuwa nakuja naye sana hapa kwenye madhabahu, na mtoto wangu alikuwa na vita kwenye lango la elimu. Nimeshindwa kuvumilia ushuhuda huu wa binti yangu. Kila nikinyamaza nasikia sauti inaniambia toa ushuhuda, toa ushuhuda. Binti yangu alifanya mtihani wa form 2 mwaka jana, na ombi lake kubwa kwenye madhabahu ya Adonai alikuwa anamuomba Mungu amfanye kuwa bora katika mtihani wa taifa. Nasi tuling'ang'ana na madhabahu hii tukipitia kumtolea Mungu sadaka ya ulinzi sana kwenye lango la elimu, tukimtolea tena Mungu sadaka, tukapanda mbegu kwa ajili ya mtihani, tukawashirikisha watumishi wa madhabahu ya Adonai, nao waliomba kwa ajili ya mtoto wangu. Matokeo yalipotoka, mtoto wangu alikuwa ni mtoto wa tatu katika nchi ya Tanzania kwenye mtihani wa taifa. Tukamshukuru Mungu sana. Tukarudi tena kwenye madhabahu kimya kimya. Binti yangu alikuwa shule, nikarudi kwenye madhabahu nikamshukuru Mungu. Naye aliporudi kutoka shule nikamwambia kasimame tena kwa miguu yako ukamshukuru Mungu aliyekutendea. Tukafanya hivyo. Mungu hakunyamaza. Tarehe 3 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi, tuliitwa na mkuu wa shule. Mkuu wa shule akatueleza mimi na mume wangu ya kwamba binti yenu alifanya vizuri kwenye mtihani wa taifa, naye aliitangazia jina shule, na shule imemzawadia kusoma mwaka wake wa form 4 bure.
Wow.
Wana Adonai, hayo ni matunda ya Adonai.
Amen.
Ada ya mtoto wangu kwa mwaka ni milioni 3, lakini anasoma bure mwakani, Mungu akimjalia uhai.
Oh, hallelujah.
Na mimi nimerudi tena kwenye madhabahu hii nikimshukuru Mungu kwa upendo wake mkuu.
Amen.
Mungu ameniangalia, amenitazama. Shetani alimtafuta huyo mtoto kwa muda mrefu. Amempiga mtoto, ameona amesimama, ameshindwa, akapita, akapiga uchumi wa babake ili asiweze kulipiwa ada, na shetani ameaibishwa. Na mimi leo namtolea tena Mungu sadaka ya shukurani, nikiwaomba wana Adonai msinyamaze kimya. Yoyote mwenye chochote ashikamane na mimi kumshukuru Mungu, ili hizi baraka alizochota mtoto wangu kwenye madhabahu hii ziende pia kwa watoto wengine ambao wanashiriki na sisi kwenye maombi haya ya Adonai.
Hallelujah. Hallelujah. Sifa, heshima na utukufu ni kwa nani? Weka chombo hapo.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu, shujaa wa msalaba.
Amen.
Ningelitamani mtu mmoja amshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Na Mungu amkumbuke mtoto wako, amfanye kuwa bora sana kwenye nchi. Haleluya. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo Mungu ametenda. Tunampa yeye heshima na utukufu na sifa. Haleluya.
Hey,